Ameanza kufanya vitu vya kiajabu ambavyo nataka kuambia ni nini kabla akija. Hapo awali nilikuwa baba yetu alinipa kipawa cha kutunga na kurekodi miziki. Nikiwa baadhi ya wanamuziki wa Kimesia ambao waliimba hapo awali. Mwaka wa 2007 nikarekodi rekodi ya kwanza album ya nyimbo 8, na pia mwaka wa 2011 nikarekodi nyingine ya nyimbo takriban sawia na hizo. Sasa huyu John Mwanje anajiita hivyo, ameanza kufanya hizo nyimbo kitu inaitwa remix. Anaziimba tena kwa namna ingine. Kwa mfano, nimeona kwenye mitandao ya kijamii akiimba wimbo ambao niliimba mwaka wa 2007. Musa nĩaneirwo maathani ikũmi matongorie ciana cia Isiraeli, nĩmo mandĩkirwo ibuku-inĩ rĩa thama 20 kuma o hau ĩmwe. Ona ithuĩ nĩtũnyitĩte gĩcora kĩa nguo ya Mũyahudi wa Yahweh, tũciarithania nao na maathani, ona wĩira na wĩtĩkio wa atũmwo. Aisiraeli merĩirwo kĩrathimo, magaciara na mahane ta njata, magĩtuo mbeũ nyamũre ya Yahweh, ona aramati mauge ma Ithe witũ. Ona ithuĩ nĩtũnyitĩte gĩcora kĩa nguo ya Mũyahudi wa Yahweh, tũciarithanio nao na maathani, ona wĩira na wĩtĩkio wa atũmwo. Ririkana Yahudi makomio ngoro, nĩguo andũ a ndũrĩrĩ mahonokio. No mũigana wa Yahweh ũngĩkahinga-ĩ, Aisiraeli othe nĩmakahonoka. Ona ithuĩ nĩtũnyitĩte gĩcora Kiswahili nguo ya Mũyahudi wa Yahweh, nao na maathani, ona wĩira na wĩtĩkio wa atũmwo. Aya Kiswahili.
Alikabidhiwa amri 10 aongoze
Wana wa Israeli
ndizo ziliandikwa
andikwa katika Kutoka
20 anza hapo moja.
Pia sisi tumelishika pinde
La vazi ya
Myahudi wa Yahweh, tupandikize kwao nazo amri, ushuhuda na imani ya mitume.
Waisraeli waliahidiwa baraka,
Watazaa nyota, wakafanywa
na mili ya uzao teule wa Yahweh na waangalizi wa mausia yake.
Pia nasi tumelishika pinde la vazi ya Myahudi wa Yahweh, tupandikize
Nao nazo amri, ushuhuda na imani ya mitume. Hakika hakuna kupata uzima kabla hatujapandikizwa nazo amri na ushuhuda wa Yahshua, na tutimize maagizo ya Baba.
Pia nasi tumelishika vazi la vazi ya Myahudi wa Yahweh, tupandikize kwao nazo amri, ushuhuda na imani ya mitume.
Kumbuka huku umepata Waisraeli,
Kusudi mataifa yaokoke,
na utimilifu wa Yahweh
Kwao nazo amri, ushuhuda na imani ya mitume. Tujifunze menendo ya Muumba wetu, tutadumu nyumbani mwa Sayuni. Tujifunze amri za Yahweh kwa bidii, tutaishi Yerusalemu mpya. Pia nasi tumelishika pinde la vazi ya Myahudi wa Yahweh, tupandikize kwao kwa amri, ushuhuda na imani ya mitume. Pia nasi tumelishika pinde la vazi ya Myahudi wa Yahweh, tupandikize kwao nazo amri, ushuhuda na imani ya mitume. Twĩrutei mĩthiĩre witũ tũgatonya mũciĩ ũcio wa Sayuni. Twĩrutei maathani ma Yahweh na kĩyo, tũgatonya Jerusalemu njerũ. Ona ithuĩ nĩtũnyitĩte gĩcora kĩa nguo ya Mũyahudi wa Yahweh, tũciarithania nao na maathani, ona wĩira na wĩtĩkio wa atũmwo. Kwa hivyo wanayuze YouTube channel yangu, YouTube channel yangu. Ukienda YouTube una type pale tu The Karori, The Karori, na hiyo The na Karori zisiachane, ziwe tu zimeshikana. The halafu Karori, na hii Karori iko na Y mwisho. Utapata miziki yangu hapo ikiwemo Mesia Mesia, Mesia utushindanie, Mesia, Mesia na zingine nyingi. 70 11 70 11 02 72. Hiyo ndio skiza code ya hiyo wimbo ya Mesia Mesia. Kwa hivyo unaenda pale kwa skiza star 8, nasikia star 811, alafu unafinya 70 11 02 72. Pale unakuwa umenisupport kwa namna hiyo. Na nilikuwa nimesema tutapeperusha hapo skiza code zote za Mwalimu Karori, alafu utakuwa unanisupport pale kuliko kuweka skiza code zingine ni za matusi, zingine hazina kitu chochote cha imani. Na pia tuko na channel yetu ya wale watu ambao tunasoma online ya Jerusalem Assemblies of Yahweh. Tumeweka pale mahubiri yote ambayo huwa tunahubiri Sabato. Kwa hivyo ingia kwa page yetu, like, subscribe, alafu una share hiyo link, watu wanapata neno mahali pote wako. Alafu tuko na Yahweh Salvation Media ambayo inaongozwa na huyu bwana, ambayo pia imejaa mahubiri na nyimbo zingine za kimesia. Na pia ukiingia usubscribe, ulike, ushare, bado tutakuwa tumehubiri na tumesapotiana, kwa sababu sisi siku hizi hatuuzi music ile ya album. Sisi tunalipwa na Microsoft, tunalipwa na YouTube. Kwa hivyo nasikiza, ukikatwa hiyo 70 cents ama 1 bob, ujue kuna some cents ambazo zinakuja kwangu. Ukiweka ya watu wengine.